Yes, mtazamaji na msikilizaji wa Bongo FM 90.0 Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Leo niko hapa Nairobi, Kenya, na hapa ni katika ukumbi wa kimataifa wa KICC, na hapa niko na Vice President wa Federation ya Kenya. Natamani sana kufahamu vitu vingi, lakini yeye pia ni mmoja ya wanamchezo Afrika ambao wamevunja historia kubwa. Nataka kufahamu ni nani. Niko na McDonald.
McDonald Mariga.
McDonald Mariga.
Yes.
Yes, nimepata kufahamu leo kwa mara ya kwanza kwamba umekuwa vice president ni jambo kubwa sana sana, kwa sababu wachezaji wengi Afrika wanaishia tu kucheza na baadaye wanakuwa ni malejendari tunawaita.
Mm. Yes.
Kwenye kuingia kwenye field na kuwa empower vijana imekuwa ni tatizo kubwa sana.
Kabisa. Mm-hmm.
Nini ulikiona kama hili ukiweka mkazo hapa na namna ambavyo umenufaisha taifa lako kwenye rekodi mbalimbali ikiwemo UEFA na vitu vingine, ukaona hapa nikiweka mguu nitaweza kufanya vizuri?
Yes. Mm-hmm. Yeah. Kwa sababu nimekuwa nikiangalia management ya mpira vile inaendelea na nikaonelea mimi kama mchezaji yule amestaafu nikiingilia kwa federation naweza saidia vijana wengi kupitia federation, kwa sababu we want things to be run in a professional way. So nikiwa hapo na nimepitia hapo mpira najua vile vitu zinafaa zirun.
Sawa sawa, ni mara yako ya kwanza pengine kukutana na vijana, na niliambiwa kwamba umeona moja kwa moja pia ukawa secretary kwa vijana zaidi.
Mm-hmm.
Ni mara yako ya kwanza kukutana na vijana na kuona kwamba wanacheza mpira lakini hawafiki popote?
Si mara ya kwanza, hata enzi yangu niliona wengine ni wazuri hata kunishinda mimi, lakini hawakwenda mahali. So tunataka tubadilishe hiyo, tujue vile tunaleta ma agents wakuje kuangalia wachezaji wetu pia, kwa sababu sisi kama Afrika tunacheza mpira lakini hatuna agents wa kuja kuangalia game zetu kama hapa Afrika.
Yeah.
Yeah.
Umeshaingia kwenye federation sasa, watu wanasubiri vitu vizuri kutokea hapa Kenya. Kuna vipaji vingi, kuna Victor ambao wameshafanya vizuri, kuna wewe na wengine wengi. Sasa mnakwenda kunufaisha vipi taifa kwenye hili? Tunaona CHAN iko hapa na leo ndo draw usiku wa leo, pengine tutajua Kenya pia atakutana na nani kwenye CHAN.
Kwanza hii CHAN inatusaidia sana na inatusaidia kama Kenya, Tanzania na Uganda kuhosti, inatusaidia kwa 2027 AFCON kwa sababu itakuwa ni kama tuta learn vitu vingi kupitia hii tournament, upande wa mpira na upande pia wa kuhost. Sasa hii itakuwa big platform kwetu na tunajua vijana wale watakuwa selected kucheza hii CHAN watatupatia ile wanaweza tupatia, na hapo mbele pia wapate hiyo exposure na confidence ya kucheza Africa Cup of Nations.
Baada ya kuona imesogezwa mbele, kitu gani kilikuja kichwani kama kiongozi sasa?
Mm-hmm. Kama kiongozi, kwangu mimi binafsi ni vizuri kwa sababu tuta prepare more, kuna time mingi ya kuprepare team na kuprepare hata wa infrastructure stadiums na kila kitu, so ni advantage kwetu upande hiyo, kwa sababu kila kitu itakuwa ready, timu zitakuwa ziko ready na competition itakuwa very very competitive
Sawa sawa, mapinduzi
upande hiyo, kwa sababu kila kitu itakuwa ready, timu zitakuwa ziko ready na competition itakuwa very very competitive.
Sawa sawa, mapinduzi mlikuwepo kule tukatufunga pale Tanzania Bara, tukasema fresh, lakini kutana na Zanzibar ikawa hivyo ilivyokuwa.
Yeah.
Mmeipata nini cha ziada Mapinduzi Cup?
Mapinduzi Cup kwanza ilikuwa muhimu sana ndio tuweze kupata pia timu yetu ya Kenya haswa kuparticipate kwa hii CHAN, na ilitufunza mengi, na ndio Tanzania tuliwafunga, lakini tunajua hamkuwa na timu yote, kwa sababu tunajua Simba na Yanga walikuwa wanacheza hiyo tournament yao, so ilitusaidia sana upande wa kuorganize our players na pia kujua changamoto ya kucheza nje kama kucheza away games na pia mahali kuna joto, na imetusaidia sana kwa wachezaji wetu na wamelearn vitu vingi sana kwa tournament kama hii.
Kenya, unaona kwa uongozi wako unaweza kufika mahali kwenye michuano hii ya CHAN, lakini pia AFCON 2027?
Kabisa. Na vile tuko hapa tunajua vile vitu zinafaa zifanye, na tunaomba tukuwe na timu nzuri na tutafuta timu nzuri ya kupatia hizo timu zingine challenge, na najua tutafika mbali. Nina confidence tutafika mbali sana.
Umezungumza na club Tanzania, sisi labda nikupe siri yetu, niuze siri ya kambi. Sisi huwa tunajua kwamba viongozi wetu wa federation wanazungumza na club, especially klabu hizi kubwa ambazo zina wachezaji wengi kama ambavyo umesema Mapinduzi kukuta full team. Kwa sababu hiyo umeshazungumza na club na kujua FC Leopard, Gor Mahia na klabu nyingine zinataka kuandaa nini kwa ajili ya CHAN.
Kwa ajili ya CHAN. Unajua kwa hizo club kubwa wanataka wachezaji wao wajiunge na national team na pia hii ligi yetu kwa sababu wachezaji wote wanajua CHAN inaleta faida gani, kwa sababu hapa kutakuwa na agents, kutakuwa na watu wengi wanataka kuona, so itakuwa ligi yetu itakuwa more competitive, wachezaji watajituma zaidi na ndo wa fit in kwa national team. So I think hiyo ni platform nzuri sana ya kujituma kwa ligi ndo wakuje kurepresent Kenya hapa kwa hii CHAN.
Asante sana, asante.
Asante sana, nashukuru.